Wanafunzi katika taasisi ya serikali inayotoa mafunzo ya sheria wametakiwa kuwa makini na masomo yao ili kuhakikisha wanaafikia matarajio yao ya mitihani. Wito huu umetolewa baada ya baraza la idara ya sheria nchini kufanya kikao na usimamizi wa taasisi hiyo kulainisha elimu kwa wanafunzi. Mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo Henry Mutai amesema ni sharti mitihani yote itatolewa kwa wanafunzi kulingana na kile wamesoma waliopata na masomo waliopata. Hii inajiri baada ya kubainika kuwa idadi kubwa ya wanafunzi wamekuwa wakifeli mitihani yao, jambo ambalo limezua gumzo kwa umma kuhusu mustakabali wa elimu ya sheria nchini.
CLE is developing will be, and I would wish you all the very best.
We are meeting with both the teachers, the setters. We have a different group that set, the markers as well as the moderators, so that we can try and reflect on the areas that performance was not generally poor. But we have also brought in those from the areas that there was good performance, so that we can reflect from both ends, what is it that we are doing right, as I've said, and what we are doing wrong. As a council and as well as School of Law, we'll always endeavor to assure and guarantee quality of legal education, but at the same time, we'll do it with a humane face. We want to ensure that those who put effort into what is required actually receive a reward for the effort that they have put.
And following the release of the exam results last year, we thought it was important that we meet before the new academic year starts, reflect on what happened, and agree on a way forward so that as we start the new academic year next week, the students are assured that what they are learning is what will be examined.
Kaunti ya Kisii imezindua ujenzi wa kiwanda cha maziwa kinacholenga kusambaza